Wakazi wa kijiji cha Seseko na Bushola, kata ya Mwamalili, manispaa ya Shinyanga, wameondokana na adha ya kutembea zaidi ya kilomita 12 kufuata huduma ya matibabu ya zahanati ya Mwamilili na kusababisha kina mama wajawazito baadhi yao kujifungulia njiani na wengine kupoteza maisha. Lakini kwa sasa kilio chao kimepatiwa ufumbuzi baada ya kujengewa zahanati kwenye vijiji hivyo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wamesema serikali imesikia kilio chao kutokana na zahanati hiyo, ujenzi wake ambao ulianza miaka 20 iliyopita na kugeuka kuwa magofu, lakini kwa sasa uko hatua za mwisho.
Kuwa na changamoto za kuhangaika sisi kama kina mama, kama mambo ya kuzaa tulikuwa tunazalia njiani, lakini sasa tunatarajia tuwe na sisi na zahanati karibu, tutakuwa tunajisikia vizuri, tutakuwa tunasaidiwa haraka haraka.
Shida iliyokuwepo ni umbali. Kwa mfano kutoka hapa kama alivyosema dokta, ni mbali kwenda pale zahanati ya Mwamalili ni mwendo. Sasa unakuta wanaendesha basikeli, unakuta mjamzito anapata tabu kwenye hata mfano ishu ya kujifungua inaweza ikatokea usiku, sasa atapata shida kufika pale.
Kama ni mjamzito anatakiwa kabla ya uchungu anatakiwa kusogea kwenye huduma. Hatujapokea changamoto kwamba labda mama kapata huduma on the way kuelekea kwenye kituo, hapana. Ila changamoto kubwa kwa sababu kuna zile huduma ambazo ni za awali, mfano outreach, mobile services, huduma za mkoba zenyewe zahanati ya Mwamalili wao wanakuja huko kila mwezi kwa ajili ya chanjo za watoto pamoja na huduma za kliniki kwa mama wajawazito zinatolewa na zahanati ya Mwamalili.